Atakayeweza kufanyia ukatili kwa mara nyingi inatokea ni mtu ambaye anakuona kila siku, anakufahamu, si ndio? Kwa hiyo lazima atakuwa na dalili za mwanzo zile ambazo atazionyesha. Kwa hiyo zile dalili za mwanzo au viashiria vya ukatili vikianza kujitokeza, toa taarifa. Lakini pia kuna njia nyingi za kutolea taarifa, tukianza na watu wa karibu, lakini pia kuna serikali za mitaa, kuna balozi, kuna ofisi za serikali kwa maana ya dawati ya jinsia, tuna walimu, tuna watendaji, tuna wenye viti.
Nitaomba unipige yani vizuri kabisa hivi, naweza nikaenda kuongea nasimama naangalia huko, nipige vizuri kabisa.
Hao wote ni sehemu ambazo tunaweza tukaenda tukatoa malalamiko yetu.
Ili uweze kufanikiwa katika masomo yako, unatakiwa uwe na lishe bora, sawa? Tunajua kwamba chakula ndio kinakupa nguvu, chakula ndio kinakujengea akili na mwili hivyo hivyo. Unaweza ukakuta mtu, naona form 1 wadogo sana sasa hivi jamani. Form 6 pia nilizani hata ndio form 4, kumbe form 6. Yaani unashindwa kukua vile inavyotakiwa kwa sababu unakuta labda lishe uliopata tangu ukiwa tumboni inakuwa haijakidhi, sawa? Kwa hiyo mjitahidi hata mnapokuwa nyumbani.
Ope, taratibu tu, yaani miguu isigande. Karibu.
Mko poa? Jamani, kweli? Sasa mimi nitasema vitu kimoja tu, lakini make sure masikio yawe makubwa, mdomo ufunge na kichwa kiweze kutafakari mambo. Tumeelewana? Ndio. Nafundisha somo linaitwa kujitambua. Kufanyaje? Kujitambua. Kujitambua maana yake ni kuhakikisha kwamba unasimamia kile ambacho umekipanga na malengo yako yanaweza kutimiza. Na kwa nini nimeanza na kichwa? Kwa sababu kujitambua, kila kitu kinaanzia wapi? Kichwani. Tumesoma nyie, mmesoma sio masuala ya mfumo wa kichwa, wale form 6 wanaelewa. Kwa hiyo kazi ya masikio ya kichwa ni kufanya nini? Si mmesoma? Form 1 najua mlisoma darasa la 7 kule. Lakini tunapozungumza neno kujitambua ni neno kubwa, lakini lazima uhakikishe kichwa chako na masikio na midomo vinafanya kazi kwa ufasaha. Tumeelewana? Ndio. Unapotakiwa kujitambua, hakikisha kwamba ujue wewe ni nani. Lazima ujitambue wewe ni
Awi. Hivi utajuaje kama huyu mtu anataka kunifanyia vitendo vya ukatili? Hamjui? Hey, kuna watu wanapewa vijizawadi. Umeelewa? Anakupa vipipi, anakupa 500, anakupa shilingi 1000. Hatima yake ni nini? Malipo. Hatima yake atakwambia ulipe vitu vyake. Utalipa nini? Kuna wengine mnapewa lifti na madereva boda. Uongo?